Habari kamili.
Oktoba 15, 2021. Karibu katika Wasafi Habari Ijumaa ya leo. Tulionayo ni pamoja na chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa nchini TALGWU kimelaani vikali mauaji ya afisa mtendaji wa mtaa wa Msumi kata ya Mbezi manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam Kelvin Costa. Zaidi ya wanafunzi 400 wa shule ya sekondari Kanga Hill iliyopo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wamelazimika kutumia muda mwingi kupanga foleni ya kwenda chooni kutokana na uwepo wa matundu machache katika maeneo hayo. Na katika habari za mataifa mbalimbali, harakati ya Jihadi Islamic ya Palestina imetangaza kuwa mateka 150 wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israeli wameanza mgomo wao wa kula tangu siku ya Jumatano. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Dar es Salaam. Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa nchini TALGWU kimelaani vikali mauaji ya afisa mtendaji wa mtaa wa Msumi kata ya Mbezi manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam Kelvin Costa na kudai kuwa mauaji hayo yanakatisha tamaa watumishi kutumikia taifa lao. Chama hicho kimesema mbali na ukatishaji tamaa wa watumishi hao, pia inapunguza morali kufanya kazi zao za kila siku. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu wa chama hicho taifa Rashid Mtima wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mji mdogo wa Katoro wilayani Geita mkoani Geita. Lakini hapa ni baadhi ya watendaji wa chama hicho nao wakizungumzia baada ya shughuli ya mazishi ya mtendaji huyo ambayo yamefanyika hapo jana.
Tumekuwa bega kwa bega katika kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kuhakikisha tunaweka utulivu na amani mahala pa kazi. Tukumbuke kwamba tunakubali na tunaelewa umuhimu wa kada hii ya watendaji na tunaelewa ugumu wa kazi zao wanapokuwa mahali pa kazi.
Nashukuru kwa uwepo wa mkurugenzi, yani mwajiri kwa ujumla na timu yake tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mazishi. Pia tunashukuru majirani zetu, viongozi wenzetu wa mikoa ya Kitagu, ya Ilala pamoja na Temeke wameungana nasi katika majonzi haya. Najua ni tukio ambalo limesikitisha watu wengi, limestajabisha watu wengi. Nichukue fursa hii pia kuwaomba watumishi wenzetu hususan watendaji kuwa tulivu katika kipindi hichi kigumu ambacho wakati tunaisubiri serikali ikiendelea na taratibu zake kwa ajili ya kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na tukio hili.
Naam, kutokana na mauaji hayo chama hicho pia kimeviomba vyombo vya dola kuwakamata wale wote waliohusika na kuwafikisha katika vyombo vya sheria kwa hatua zaidi ili kukomesha vitendo vya namna hiyo vinavyorudisha nyuma maendeleo ya taifa. Pia chama hicho kimeiomba serikali kuhakikisha inaweka mazingira rafiki katika ofisi za umma kwa watendaji hao, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ulinzi kwa watumishi wote nchini. Morogoro. Zaidi ya wanafunzi 400 wa shule ya sekondari Kanga Hill iliyopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro wamelazimika kutumia muda mwingi kupanga foleni ya kwenda kwa ajili ya kufanya huduma za kibinadamu kutokana na uwepo wa matundu machache ya choo. Wakizungumza na Wasafi Habari shuleni hapo, wanafunzi hao wamesema hali hiyo imekuwa ikipoteza muda mwingi wa masomo, huku wengine wakilazimika kwenda porini kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Uongozi wa shule hiyo umesema tayari hatua zimekwisha chukuliwa, ingawa bado jitihada zinahitajika zaidi ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la upatikanaji wa matundu ya choo na kuondoa adha hiyo kwa wanafunzi hao. Iringa. Wananchi wa kijiji cha Ihalimba wilayani Mufindi wameishukuru na kuipongeza TFS kwa kuwaletea maendeleo ndani ya kijiji hicho, huku wakiahidi kuendelea kuulinda msitu huo dhidi ya janga la moto. Wananchi hao wamesema TFS imekuwa mkombozi kwao, kwani kijiji hicho cha Ihalimba hakikuwa na maendeleo, lakini kwa ushirikiano unaotolewa na shamba la miti Sao Hill kijijini hapo imekuwa na maendeleo makubwa. Mkuu wa wilaya ya Mufindi Saadi Mtambule amewataka wananchi wa kijiji cha Ihalimba kulilinda shamba hilo la Sao Hill dhidi ya majanga ya moto, kwani kwa kufanya hivyo wataendelea kunufaika na shamba hilo. Lucas Sabida ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti ya Sao Hill, ameeleza malengo ya kutoa elimu kwa kupanda lakini pia kwa kupanda miti, lakini pia kuepuka na majanga ya moto kwa wananchi ambao wamelizunguka shamba hilo. Dar es Salaam. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti imeridhishwa na jitihada zinazofanywa na Bohari ya Dawa MSD katika uboreshaji na upatikanaji wa bidhaa za afya nchini kwa kuanzisha viwanda vya kuzalisha dawa na kuboresha viwanda vya dawa vilivyokuwa na hali mbaya. Kamati hiyo pia chini ya mwenyekiti wake Daniel Sillo imeridhishwa na Bohari ya Dawa MSD mara baada ya kutembelea kiwanda cha dawa cha Keko, kiwanda cha kuzalisha barakoa pamoja na maghala ya kuhifadhia bidhaa za afya dawa iliyopo kule Keko. Naye mkurugenzi mkuu wa MSD Major General Gabriel Mhinze katika taarifa yake ya utendaji aliyowasilisha kwa kamati hiyo ameelezea kuwa pamoja na changamoto mbalimbali zinazoikabili MSD bado inaendelea kutoa huduma bora na za kiwango cha juu kwa wananchi na kusimamia vyema mnyororo wa ugavi ili kuleta tija kwenye mfumo wa afya nchini. Singida. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amekamilisha ziara yake ya siku mbili mkoani Singida, ambapo pamoja na mambo mengine amewasisitiza wataalamu na viongozi wa kilimo kutoa elimu kwa wakulima ili kuweza kutambua kuwa kilimo ni biashara. Akizungumza na wadau wa kilimo katika ofisi ya mkuu wa mkoa, amewataka wadau na viongozi wa sekta hiyo kubadilisha mtazamo wa kuendesha kilimo ili kumsaidia mkulima. Amesema kuanzia mwaka huu serikali itaanza kuwekeza katika tafiti mbalimbali kama vile afya ya udongo ili kuongeza tija katika kilimo cha kisasa ambacho kitamnufaisha mkulima, huku akiahidi kuwa uzinduzi wa mbegu za alizeti utafanyika mkoani humo. Kuhusu miradi, amemwagiza mkurugenzi wa tume ya mradi wa Msange na ule wa Msikii kuhakikisha miradi hiyo nayo inakamilika kwa wakati. Katika ziara yake mkoani Singida, naibu waziri Bashe amefika hadi kiwanda cha kukamua mafuta ya kula ya alizeti cha Mount Meru Millers Limited kukagua kiwanda hicho, namna ambavyo kinaendesha shughuli zake na kuwataka wawekezaji kwenye kiwanda hicho kushirikiana na viongozi wa halmashauri ili kuweza kupata mbegu kutoka serikalini na pia kuzisambaza kwa wakulima. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapo Wasafi FM na zifuatazo sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Ramallah. Harakati ya Jihad Islamic ya Palestina imetangaza kuwa mateka 150 wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel wameanza mgomo wa kula toka siku ya Jumatano. Msemaji wa Jihad Islami Tariq Azudin amesema kuwa kuanza mgomo huo wa mateka hao wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya jela za Israel ni hatua muhimu katika vita vya Wapalestina hao dhidi ya mamlaka za magereza za Israel na taasisi za ujasusi za utawala huo. Izudin ameongeza kuwa kuwatetea mateka hao ni wadhifa mtakatifu wa kitaifa na kusema kuwa hatua zote za maandamano, mihadhara na harakati aina tofauti ni huduma muhimu katika kupaza sauti ya kuwatetea mateka hao. Niger. Serikali taarifa zinasema kuwa watu 10 wameuawa katika shambulizi linalotajwa kuwa ni la kigaidi lililolenga msikiti wa kijiji kimoja huko magharibi mwa Niger. Vyombo vya habari nchini Niger vimeripoti kuwa Waislamu hao 10 wameuawa katika tukio lililolengwa msikitini hapo, lengo likiwa ni kupaza sauti zao. Lakini afisa wa serikali wa Niamey katika mji wa Bonibou ambao ni makao makuu ya eneo hilo la Tilaber amethibitisha kuwa watu 10 wameuawa katika tukio hilo. Na mahakama ya kijeshi nchini Misri imepasisha hukumu ya kifungo cha maisha jela dhidi ya watuhumiwa 32 waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma za kuunda makundi ya kigaidi yaliyopanga njama ya kutaka kumuua Rais Abdel Fattah al-Sisi na wa nchi hiyo na mrithi wa zamani wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Nayef. Hukumu hiyo ya awali dhidi ya watuhumiwa hao imetolewa mwaka wa 2019 na mahakama ya jinai ya kijeshi katika kadhia iliyojulikana kama jaribio la kutaka kumuua al-Sisi. Wakili wa watuhumiwa hao wamesema mahakamani hapo kuwa amekata rufaa zote zilizowasilishwa na kupasishwa hukumu ya kifungo cha maisha dhidi ya watuhumiwa hao 32 katika kesi hiyo.
Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.